Hii inakarabatiwa kwa kutumia pia fedha ambazo zilikuwa shule ya msingi Mkapa. Kwa hiyo tukazihamisha kwa kushirikiana na Mheshimiwa Meya ambaye ndiye mlezi ama msimamizi wa halmashauri ya jiji letu. Hakuwa na kigugumizi cha aina yoyote. Maanake kuna sehemu zingine kunapokuwa kuna viongozi wa vyama vingine inakuwa ndio mwanzo wa migogoro, mwanzo wa mavutano. Lakini sio Mbeya, na hili nalisema kutoka moyoni. Mbeya nimekuta msimamo ni mzuri wa kuharakisha maendeleo. Right, wangelikataa hii shule isingalikuwepo. Lakini Januari tukishaanza kupata fedha, tunataka tuanze kujenga shule ya Iwambi na tuanze kujenga tena shule nyingine kati ya kata ya Isyesye au kata ya Uyole. Hizo kata mbili tunataka pia tuwe na shule moja ya mchepuo wa Kiingereza. Lakini hapa katikati tukikuta bado pana tatizo la msongamano, tuna mpango wa kuibadilisha shule ya sekondari ya Sisimba ikarabatiwe vizuri na yenyewe iwe pia iwe shule ya msingi Sisimba na yenyewe iwe kwenye mchepuo huo huo wa Kiingereza. Lakini tukaona kwamba walimu watakaoingia hapa wapite kwenye interview. Lengo ni kwamba isije tukaanza maneno kwamba kwa sababu tumeitengeneza shule kwa gharama za Watanzania, isije kaanza maneno kwamba meya kapeleka walimu wake, mkurugenzi kapeleka walimu wake, mkuu wa wilaya kapeleka walimu wake, afisa elimu kapeleka walimu wake. Sio kama mnaelewa ndugu zangu. Ndio maana tukaona basi walimu wapite angalau kwenye fair competition ya kunadi sera zao, kunadi vyeti vyao na kunadi skills zao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Tarehe 17 ya mwezi huu ilifanyika interview na hawa walimu ndio waliopatikana kwamba ndio walimu wenye weledi, lakini agizo ni lile lile kwamba kweli itakuwa ni ya English medium. Tunataka tuuishe mfumo wa elimu Mbeya uwe kama ulivyokuwa miaka ya nyuma, kwa sababu sasa hivi hata kwenye matokeo ya darasa la 7 tulikuwa wa 13, jambo ambalo sio sifa ya Mbeya. Mbeya ikishika nafasi ya kwanza, ya pili, mwisho ya tatu, kwa sababu tuna chakula, watu wanajiweza, yani hatuna ulemavu wa aina yote wa akili katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze mbio, na shule hii atakuja kuizindua Mheshimiwa Jafo, na kama ziara Mheshimiwa Rais itakuwa tayari iko Mbeya, shule hii ataizindua Rais mwenyewe, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Rais anajipanga kuja Mbeya, na kama atakuja kabla ya Mheshimiwa Waziri ataizindua Mheshimiwa Rais, na kama itaonekana Mheshimiwa Rais bado ziara yake bado kidogo, ataizindua Mheshimiwa Jafo. Na lazima iwe ni mfano, kwa sababu tumeijenga kwa kutumia taasisi za kiserikali. JKT ni taasisi ya serikali ambayo imejenga hapa, na nimeshauri hospitali ya Nzovwe wenzetu hawa hawa watusaidie. Nimeshauri hospitali ya wilaya ya Mbeya vijijini wenzetu hawa hawa watusaidie. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwa watu wa JKT, mjipange. Tuna tenda za kutosha. Mkijenga shule moja, baadaye na sisi tutaanza kuongeza hata kiwango cha fedha ili pia jeshi muweze kujitanua na iwe ni mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Walimu mjipange ili muweze kufaulisha vizuri na iwe ni shule ya mfano. Kwa hizi milioni 10 ambazo mdau wetu amezitoa ni fedha nyingi sana. Unaona kama hapa hatuna vibarabara, lakini sidhani kama tuna madawati. Pesa hizo zingeharakisha haraka sana. Chukua wenzetu wa magereza pale wachonge madawati kwa bei nafuu ili angalau wanafunzi wetu waanze kuingia haraka sana. Kwa hiyo pesa hiyo ikija ipitilize kuelekea kwa watu ambao wanaweza kutusaidia kuchonga madawati kwa bei nafuu. Alafu tukijipanga tuanze kujenga sasa hivi barabara viwe safi. Mwanafunzi wa Azimio ni wa Azimio kweli. Soksi yake ikiwa tangu alipotoka nayo ikiwa nyeupe, arudi nayo ikiwa nyeupe vile vile. Na tutajenga vile vya kuzuia mvua kama vile vya hospitali ili angalau anapotoka darasa moja kwenda darasa nyingine asipigwe na mvua. Hata hiyo ada milioni ya 400,000 itafika tu kumwambia 700,000 atakubali. Lengo letu tunataka ikiwezekana shule za binafsi ziweze kuona kwamba kumbe serikali inaweza, na wajue kwamba tulikuwa tunawaangalia tu, lakini tuna uwezo wa kuwa tishio kwenye shule zao wakicheza. Kwa hiyo shule hii tunaanza mdogo mdogo, na naamini hakuna shule bora kama hii kwa majengo. Hakuna. Hii ni shule the best. Kwa hiyo tukiharakisha itakuwa ni tishio kwa shule zingine za hapa na karibu. Na tutaendelea kuzibadilisha kwa kadri ya matamko ya wazazi, tutaendelea kuzibadilisha kwa kushirikiana na baraza madiwani ili angalau Mbeya hata mheshimiwa meya akiondoka aache kitu kiko Mbeya. Na wadau wetu kama hawa kina Bwana Tony angalau na wao waendelee kutupelekea taarifa kwa wengine kwamba tuna michango mikubwa ambayo tunahitaji ili angalau waweze kutusaidia. Kule Iwambi tunahitaji shule, na nakwambieni ukweli, kabla mwezi wa 12 mwakani Shule ya Iwambi itakuwa imeshasimama. Na hilo nawaambia ukweli.